Nipende kuwakaribisha sana. Naamini tumekwisha kuomba, na kwa sababu hiyo sasa niwakaribishe kwa machache sana na kwa ufupi sana. Tunahitaji kujua leo hitaji kuu la kanisa, hitaji kubwa kuliko yote.
Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, katika kipindi hiki, karne hii ya sasa, ni kuwa na majengo mazuri, majengo yenye ubora wa juu, majengo yenye orofa. Angalia makanisa yenye majengo mazuri, watu hawavutwi, watu hawasukumwi, bali ni wao wanaingia kanisani. Hivyo hitaji kubwa la kanisa ni kuwa na jengo zuri.
Hapana. Hitaji kuu la kanisa ni vyombo vya muziki. Vyombo vya muziki ndiyo kila kitu. Huwezi ukafanya effort kwa kutumia sauti hizi zinazoongea kama leo, ila vyombo vya muziki mtu anaweza akasikia hata kama yuko wapi. Kwa hiyo hitaji kuu la kanisa ni vyombo vya muziki.
Ni kweli unachokisema, lakini ushawahi kutembea makanisa ambayo hayana kwaya? Jinsi ibada ilivyo mbaya. Au kwenye makambi yoyote ile ukatembelea makambi hawana kwaya. Ushawahi kuona mikutano kama hiyo? Hitaji kuu tuwe na kwaya nzuri. Hebu angalia kwaya hizo, angalia kwaya nzuri katika ulimwengu wa leo, jinsi makanisa yalivyo na raha, makambi yako vizuri. Kwaya ikishatengenezwa kanisani, nadhani mambo yatakuwa vizuri. Watu wenyewe watakuja tu. Watu wengine wanaumizwa na mambo ya kidunia, wanahitaji kusikiza nyimbo nzuri kutoka kwenye kwaya nzuri bwana. Hayo ndio mambo, kwaya nzuri.
Ngoja niwaambie, kuna kitu kimoja mmesahau ambalo ni hitaji kubwa sana kwa kipindi hiki kwa kanisa. Tukiwa na mimbari nzuri kanisani ni kitu cha msingi sana. Mhudumu anaposimama mimbari ikiwa ni nzuri, utukufu wa Mungu unashuka. Watu watakapokuja kumwabudu Mungu, mimbari ikawa nzuri, watatoka wamebarikiwa.
Lakini kanisa linahitaji wasomi kwa sasa. Bila wasomi kanisa haliwezi kuendelea. Mahubiri ya satellite wanahitajika wasomi. Pia sekta mbalimbali katika kanisa wanahitajika wasomi. Hivyo bila wasomi kanisa haliendelei.
Naam, hayo mawazo mliweza kuyachangia wajumbe wenzangu ni mazuri, lakini pesa ndo kila kitu. Bila pesa huwezi ukafanya mambo yote ambayo umeweza kuyachangia. Nipende kusema kuna mjumbe mwenzangu hapa ameeleza kwamba hitaji kuu la kanisa ni vyombo vizuri vya mziki. Huwezi ukawa na vyombo vya mziki bila pesa. Pia nikaenda kuna mjumbe mwenzangu amesema jengo, huwezi ukajenga jengo bila pesa. Kwa pesa ndiyo jambo la msingi. Kwa mimi ningependa kushauri wajumbe wenzangu, tupanueni vyanzo vya upatikanaji wa pesa, hususan swala la zaka na sadaka. Tuangalie ni namna gani tunaweza tukafanikisha ukusanyaji wa zaka na sadaka. Hapo ndo tutakuwa tunapata suluhisho la hitaji kuu la kanisa.
Pamoja na hayo mlioyasema, ngoja niwaonyeshe kitu kimoja.
Hitaji la kanisa kwa nyakati za mwisho ni lipi rafiki yangu? Je, walitambua hilo? Wale wasema kuwa ati ni pesa, jengo la kifahari na kwaya nzuri, hatujakataa hayo ya muhimu. Wengine wanasema vyombo vizuri vitoavyo muziki ulotulia, lakini hitaji la kweli, ndugu sikiliza. Je, kanisa lahitaji majengo? Je, kanisa lahitaji pesa? Je, kanisa lahitaji mimbari nzuri? Sio hitaji kuu hilo. Je, kanisa lahitaji wasomi? Je, kanisa lahitaji kwaya au vyombo vizuri vya muziki? Ndugu, sio hitaji kuu hilo. Roho Mtakatifu ndilo hitaji letu. Roho Mtakatifu ndilo hitaji letu. Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndilo hitaji letu.
Ya juu ya juu kabisa, atoayo Mungu ni ya Roho wake, hupatikana kwa maombi ya dhati. Hivyo kanisa liombe, liombe, liombe,
Ili tuweze shuhudia
Roho Mtakatifu, umoja kati yetu, mashindano yatoweke, kila jambo litanyoka akimwa kwa huyo Roho Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu. Je, kanisa lahitaji majengo? Je, kanisa lahitaji pesa? Je, kanisa lahitaji mimbari? Siyo hitaji kuu hilo. Je, kanisa lahitaji wasomi? Je, kanisa lahitaji kwaya au vyombo vizuri vya muziki? Ndugu, siyo hitaji kuu hilo. Roho Mtakatifu ndilo hitaji letu. Roho Mtakatifu ndilo hitaji letu. Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndilo hitaji letu. Je, kanisa lamhitaji Roho? Roho huyo atokaye kwa Mungu, ili litende kazi zake Mungu pekee ndilo hitaji kuu hilo.
Hivyo watu tuache marumbano, kuvutana, tumtafute Roho asimamie kanisa aliongoze.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ndilo hitaji kuu hilo.